Ista'iddu ala qada'i hawaij umurikum bilkitman, jiandaeni katika kutekeleza mambo yenu kwa siri, sio kila kitu cha kumwambia kila mtu. Leo Waislamu wakizungumza msikitini jambo dogo, utaipata sokoni, soko imeenea habari zote. Sasa sio kila kitu, hata kuna baadhi ya watu nyumbani kwako wewe, mandugu zako wa karibu, huwezi kumwambia kila kitu. Kuna baadhi ya mambo utayachagua yapi ya kumwambia na yapi ambayo hufai kumwambia. Na ndio hapa kila Muislamu lazima uchague mtu wako wa karibu, lazima uwe na rafiki yako. Wewe Muislamu hauwezi kuishi peke yako, lazima uwe na mtu ambaye utamchagua, ima katika jamaa zako, mandugu zako, Waislamu wenzako. Kuna baadhi ya mambo katika moyo wako utakuwa unamtapikia yeye, anakupa nasaha, anakuambia fanya hivi, usifanye hivi, nenda hivi, usiende hivi. Si unakaa kaa na vitu moyoni. Wewe huwezi kuishi peke yako, lazima uishi na watu, na lazima uchague baadhi ya watu, sio kila mtu ni rafiki yako. Leo kuna baadhi ya watu unadhania kwamba wao ni marafiki, kumbe ni maadui. Kwa hivyo lazima uchague. Rafiki ni yule ambaye anayekuambia twende msikitini mapema. Rafiki ni yule ambaye anakupa nasaha ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, anakuambia muogope Mungu. Rafiki ni yule ambaye anakukumbusha mambo ya toa, tukawahi kuswali sunna ya kablia, tuamke kesho na saumu ya sunna, leo tuamke qiyamul layl. Rafiki ni yule ambaye anakukumbusha unapotembea barabarani, inamisha macho. Rafiki si yule anayekuambia tukakae mahali fulani bwana, tufanye kitendo fulani usiku kucha. Hapana, huyu sio rafiki. Na wallahi leo muulize mtu yoyote katika hawa ambayo wamezama katika mambo ya dunia na uraibu mwingi mwingi, lawama zote zinakwenda kwa rafiki zao. Muulize anayevuta sigara alianza vipi kuvuta sigara, atakwambia ni rafiki yangu. Mtafunaji miraa atamlaumu rafiki yake ndo alianza. Hivyo hivyo mcheza kamari, mwenye kusikiza mziki, mzinifu, wengineo katika kunywa pombe na mingineo. Kwa hivyo rafiki, mtu anatakana achunge sana rafiki yake. Leo ni wangapi wangapi walikuwa ni watu wazuri wakapoteza marafiki zao, na ni wangapi wangapi walikuwa ni watu wabaya wakaja kuongozwa na marafiki zao. Kwa hivyo mtu anatakana achunge.